Wewe tu, mimi nimekuja kikazi.
Naona.
Afadhali bora umerudi. Humu ndani mambo sio mambo kabisa.
Kwani kuna nini?
Kuna tatizo. Naila ana video zetu zote ambazo tulikuwa tunafanya mambo yetu.
Yaani ameturekodi kivipi sasa?
Yaani hata mimi sielewi.
Hivi udem katumwa au?
No.
Siongei kwa ubaya, ila sina imani na mke wako. Hapana. Yaani mwanamke ni sawa sawa na rafiki, sio sawa na ndugu.
Mama, umechukua milioni 20, umeiba.
It's too much, Stanford. I cannot take it anymore.
Wewe mbona mbaguzi sana wewe, una roho mbaya sana kwa ndugu zako kwa nini?
Mimi.
Ndio.
Mkwe.
Wewe.
Nataka Stanford anipe talaka yangu.
Kama wewe haupo ataolewa na mwanamume mwingine. Kwa hiyo wewe uko radhi kweli?
Nini hiki mama? Nini hiki?
Mimi na Jumanne tumepanga kuoana.
Bibi harusi tunaye na tunatamba naye. Baby.
Betty!
Olewa ukaenjoy. Lakini kaenjoy na pesa za mume wako, sio kwa pesa yako.
Mama yako ndo ndugu yako, na mke wako ndo ndugu yako.
Yes. Download application ya Azam Max, lipia shilingi 2000 upate uhondo huu kwa wiki nzima. Yeah.
We binti, umemfanya nini mume wangu?
Sijamfanya chochote kweli vile.
Dadi, unaonekana una furaha leo.
Amna. Ila tu nimegundua siku zangu za kuishi ili ziwe nyingi, inabidi nifurahi kwa kila kitu. Naomba ukaniletee wine ninywe ili nipate kuchangamka kidogo.
Aya, sawa, ngoja nikakuletee baby. Mume wangu. Duma. We Duma.
Vipi tena chumbani kwangu? Alafu mbona kama ulikuwa unapekua unatafuta nini?
Dadi, unaonekana umepata mahela mengi. Maana sio kwa furaha ulikuwa nayo ujue.
Mapesa mengi yanakuja suni tu hapo.
Dadi, nakuja nina surprise yako.
Sawa.
Mkuu vipi? Mazingira yako yanaenda sawa?
Kila kitu kipo sawa. Samaki anavutika kwenye chambo. Nyie kaeni sawa na msiwe mbali na maeneo haya.
Sawa mkuu.
Kuna nini?
Fungua.
I'm pregnant, daddy. Daddy, hauniamini au?
Nicole na mimba?
Mke wangu, kimetokea nini? Masielewi.
Nikuulize wewe mwenzangu, tuliokubaliana tunaenda kulala msibani. Ghafla nakutafuta sikuoni.
Nilikuwa nasikia usingizi, nikarudi nyumbani mara moja nilale kidogo, alafu nirudi msibani.
Kwa nini haukuniaga?
Mimi nakujua mke wangu, nilikuwaga pale ungeweza kupata rongorongo nini. Kana
Mlikuwa mnataka kufanya nini na ule binti? Unanitizama kwani haunijui? Si nimekuuliza wewe?
Nimewaita hapa, kuna taarifa nzuri na njema. Mama yenu hapa kwa sasa ni mjamzito. Kama Mungu akipenda, anaweza kuwaletea mdogo wenu.
Baba, mimi sina cha kuongea kwa upande wangu, ila niwape hongera sana.
Hongera sana dada.
Asante.
Aha, unaleta michezo eh? Unajifanya umezimia, si ndio? Sasa subiri mimi nakuonesha leo. Nyanyuka hapa haraka.
Yaani mimi sikumbuki chochote mke wangu. Sijui ilikuwaje kwaje yule mwanamke. Sijui anikia dawa, sijui mchawi yule.
Yaani umalaya tu unakusumbua wewe hapo. Nyanyuka turudi msibani sasa hivi. Nimesema nyanyuka twende msibani.
Sawa.
Sababu ya kuambia hili ili kila mmoja ajue hali aliyokuwa nayo Nicole kwa sasa. Na kama mnavyojua, mtu anapokuwa katika kipindi kama hichi, kuna namna anaweza akawa asiwe sawa. Sitegemei kusikia mnamkwaza kwa namna yoyote ile, maana kwa hali yake anahitaji utulivu wa mtoto na afya yake pia.
Agu,
Sasa ni wakati wa kwenda kumaliza kazi kwa mzee Shaku. Hivyo basi, nenda ukaandae zana za kazi.
Chike nini tena jamani?
Kwa umeamua kumbebea mimba kabisa mzee, si ndio?
Hebu punguza jazba.
Nipunguze jazba vipi? Sivyo tulivyokubaliana Niko?
Hebu ngoja nikwambie kitu Chike.
Sijui utaniambia nini nikuelewe.
Unastahili zawadi kubwa sana kwa hili.
Zawadi gani hiyo?
Ukinizalia mtoto wa kiume, yani dume, nitakupatia ile nyumba na kila kitu ndani, na vyote vitakuwa kwa jina lako.
Jamani dadi, Mungu anisaidie nipate tu hilo dume.
Ila sasa ukinizalia mrembo, yani mtoto wa kike, mama yangu mlezi, tena ukizingatia sina mtoto wa kike, nitakukabidhi ile nyumba na gari mpya na mtaji wa biashara, na vyote kwa jina lako.
Jamani dadi.
Sasa kazi kwako kuomba.
Naomba Mungu anipe mtoto wa kike jamani. Chike hapaswi kujua ukweli kuhusu hii mimba kama anahusika. Ataharibu kila kitu.
Mabaya nayofanya sijaridhia, ila shida zangu zinanizidia. Mbele ni ukungu, sioni hata njia.